Karibu kabisa na makao makuu ya klabu ya Simba kama unavyoona mbali kabisa pale Msimbazi. Tayari mashabiki hawa ambao wengi wamefika katika eneo hili wanakaribia na shangwe zimeendelea kuwa kubwa sana kama mnavyoona, wengine wakipanda pikipiki, lakini pia wengine wapo kwenye magari na kadhalika. Hii yote ni kuonesha ni namna gani wanavyokuwa wanaingia kwa watani zao. Hapa tayari gari ambalo limebeba kombe, gari maalum kabisa ambalo limeandaliwa.
La mabingwa Young Africans, mabingwa mara tatu wa ligi kuu Tanzania bara, mabingwa mara 30 katika historia ya klabu yao, limetoka mitaa ya Benjamin Mkapa na sasa liko mitaa ya Kariakoo, ambapo hapa ndipo
Bwana, hapa ni kama unavyoona ni mitaa ya Msimbazi kwa watani zao tayari wamekusanyika hapa, wanaimba, wanashangilia, wanarukaruka. Yote hii ni kuonesha utani uliopo kati yao na majirani zao, na utasema kwamba utani uliopo ambao unaeneza miaka yote nenda rudi, kama unavyoona hapa ya ni mashabiki hao wa Yanga wakiwa wanahanikiza na kuipokea. Furaha ni nyingi sana, shangwe ni nyingi sana kama unavyoona, wengi wanaimba, wanaruka, wanashangilia, ngoma, udelemo, kila kitu hapa, na ni kuhakikisha tu kwamba utani unakuwa ni utani kweli kweli na furaha inakuwa furaha kweli kweli. Na mtazamaji wa King Soloko TV, na unapowaona hapa wakiwa wameshika viatu, ni utani mkubwa sana kwa Faisal. Yani licha kwamba wapo Msimbazi, lakini pia wamekuwa wakimtania sana Faisal Salum ambaye yupo mbioni ama anawania kiatu cha mfungaji bora sambamba na kiungo wao, namzungumzia Aziz Ki, Stephane Aziz Ki. Hawa kama unavyoona wengi wakirukaruka, wakishangilia, wakiendelea kuchangamka kwa namna moja ama nyingine, na hapa wanaendelea kusogea mdogo mdogo. Bodaboda pia hawapo mbali, wanaendelea kushangilia huku wakiwa kwenye vyombo vyao vya usafiri, nazungumzia kwenye bodaboda. Hawa ni madereva pikipiki, lakini pia bado msafara mkubwa unakuja kutoka nyuma kama unavyoona. Tuendelee kuwafuatilia mmoja baada ya mwingine, kila kitu kitakuwa sawa kabisa, na nitahakikisha kwamba nakupa kila kinachoonekana, nakupa kila kinachoendelea hapa kupitia viwanja hivi. Mimi ni Salvatore Kalinga, na nikusihi tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwa sababu hapa ni nyumbani. Mzee wa Toporo hayupo mbali kama unavyomuona, yeye muda wote ni shangwe tu, yeye muda wote ni shangwe tu, yani firimbi yeye, redio saupoti pamoja na ndimu kwa ajili ya supu ya bwana. Mambo ni mazuri sana, mambo ni bomba sana.
Niko na mzee wa Chaporo. Mambo vipi?
Habari safi kabisa ndugu yangu.
Mambo yalikuwa ni makubwa tangu Benjamin Mkapa mpaka mmefika kwa watani wenu wa
Jengo la watani wao, makao makuu ya klabu ya Simba Sports Club, yakiwa na wapingaji mbalimbali wafanyabiashara hapo kama unavyoona pia, ndipo ambapo shangwe hizi unazisikia kutoka eneo hili. Kama unavyotizama hapa ni mashabiki wengi wa klabu ya Yanga wakiwa wanashangilia, lakini pia kule juu kwenye jengo la Simba wamejaa na bendera zao wana Simba wakiwapokea watani zao kwa ushindi. Bila shaka huu ndio utani haswa ambao tunauzungumzia. Hakuna vurugu, hakuna matusi, hakuna kelele zozote za karaha, wote wanafurahi wakipongezana, mashabiki wa Yanga wakicheza na kuimba kama unavyoona, lakini pia mashabiki wa Simba wakipeperusha bendera zao kule juu kabisa, licha kwamba wao hawajashinda chochote, lakini wamewapokea watani kama unavyoona, wapo pale, wapo wakiwa wanawashangilia kwa kunyosha bendera zao. Pia sio pande huu tu, pande wa pili nako pia wanaonekana wengi wengi sana wakiwa wamejazana pande zote kabisa, pande zote mbili, yani wanawapokea na wanashangilia nao. Kwa kweli hili ni jambo au dhana halisi ya kusema utani. Mtani akifanikiwa basi wote wanashangilia, na kama unavyoiona hapa shangwe ni nyingi kweli kweli, shangwe ni nyingi kweli kweli, si Simba si Yanga, wote waonekana wakishangilia. Lakini je, ni nani anashangilia mafanikio? Bila shaka wote wanashangilia mafanikio, lakini mmoja anashangilia mafanikio yake na mwingine anashangilia mafanikio ya mwenzake. Hii ndio tofauti watu wawili.